Alright, wanasemaga ndo sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Karibu sana, it's all about Sambuta Samlan Show. This how we do. I go by the name the Lyrical DJ Sweet K. Na kama kawaida nakwambiaga it's all about full of surprises. Unajua Kiingereza kinakuwa kigumu kidogo kwangu, si unajuaga it's all about full surprises. Tanzania wanasemaga surprises. Anyway, niko na msanii ambaye anaitwa Becky Muthoni, karibu.
Asante sana.
How are you?
I'm very good. How are you?
Si unaimba?
Aish, asante.
Unajua unaimba?
Najua naimba, nashukuru.
Anyway, unajua unaimba?
Najua naimba.
Unajua wewe ni mrembo?
Asante. Najua, asante.
Oh, unajua wewe ni mrembo.
Najua, asante.
Ah, na unajua leo pia umevaa vizuri. Unajua hilo.
Asante. Najua.
Lakini mwisho pia unajua kesho ni holiday gani?
Yeah, kesho ni Jamhuri.
Oh, kumbe unajua.
Yes.
Karibu sana anyway, vizuri sana.
Asante. Asante.
Unaimba sana, napenda mziki wako, napenda vile pengine genre mziki wako tunaweza classify wapi?
Nashukuru. Unaweza classify kama reggae, urbanized reggae, yes, urbanized reggae music.
Kama reggae music. Asante sana. Sasa wacha nimuintroduce vizuri. Karibu sana ni Sambuta Samla Show, na leo tuko na msanii ambaye anaimba mziki wa reggae, reggae genre music. Labda watu wengi wanafikiriaga reggae inatokea Jamaica. Unajua ukitaja tu reggae ina click Jamaica.
Jamaica.
Labda reggae ni kweli inatoka Jamaica ama reggae pia kuna reggae tu from anywhere else?
Yes, origin.
Origin.
The original origin of reggae, of course, imetoka Jamaica, alafu ika spread all through. So haiko Jamaica sahi peke yake. Unapata watu wako Tanzania, Uganda, wanafanya reggae. So kuna reggae artist everywhere around the world. Yeah.
So let's get back to your name, Becky Muthoni.
Yeah, Becky Muthoni.
That's your real name ama an art name?
Yes, that's my real name. Actually, Becky ni short ya Rebecca. So my real name ni Rebecca Muthoni Ogeto. So short ya Rebecca Ogeto.
Sijaelewa hiyo ya mwisho. What of ghetto? Oh, Yes.
Ogeto. Hizo ndo original names ziko kwa ID.
Yes.
So Rebecca ni Becky ni short ya Rebecca. So that's where I get Becky Muthoni.
Aha.
But that's my name.
Wasanii wengi wanapiga AKA ambazo zinatisha sana.
Na.
You understand?
Yeah.
Just imagine kama DJ Sweet K, the lyrical DJ. Labda mbona uliamua tu let me stand with all my just my names and
Yeah. Nilistand na name yangu juu nilikuwa nataka kukua original. Becky ni mimi nikiwa kwa mziki na Becky pia ni mimi, the normal me.
Asante sana.
Yes.
Now I want to know the normal you. Becky, wewe shuleni ulikuwa unafikiria kuwa usanii ndio utafanya, na shuleni huko wakati ile mwalimu alikuwa anauliza andika kwa karatasi, mnapeana, unakale kapepo mna pass. I want to be a doctor, I want to be a teacher.
Yeah.
Uliandika gani?
Mi nilikuwa nataka kuwa nurse.
Ulikuwa unataka kuwa na
Pediatric nurse, actually nurse wa watoto.
nurse wa watoto.
Pediatric nurse.
Finally.
Lakini unajua ukiwa mtoto unakuanga na very big dreams tangu uanze kwa ukiwa mtoto unasema nataka kuwa pilot, nataka kuwa, but the more una advance the more unaona mambo ni ngumu kidogo nini nini.
Yes.
But venye nilifika high school, vitu zilichange kidogo kwa sababu unajua ndio ufanye nursing ama ufanye udokta, kuna ile subject ama kitu lazima ukuwe poa, chemistry, biology, unajua vitu kama hizo, mathematics.
Yeah. Yeah. Right. Huh? Good.
Sisemi ati sikuwa sawa, nilikuwa tu sawa, but sikuwa, I think haikuwa kitu yenye nilikuwa nafikiria ndaifanya long term.
Yeah.
Nilikuwa tu niifanye hapo high school na nimalizane nayo hapo kwa sababu kidogo kidogo tu.
So wewe baada ya kujua hii nitamalizana nayo hapa high school. Ndoto zako hizo ukiwa high school, ushaifikiriaga mambo ya mziki ama mziki ulikuja kujaje vipi?
Okay, nikiwa high school nilikuwa naimba, kuimba naye nimekuwa nikiimba tangu nikuwe msichana mdogo, but sikuwa nafikiria itakuja kuwe kitu nitafanya like mainly hiyo ndio kitu nitakuwa nikifanya kama biashara yangu, unajua.
Katika usichana wako bado hujafikiria kuwa usanii labda itakuwa career ama professional?
Yeah. Sikuwa nafikiria
Ni wapi ulianzia kuimba ama ni wapi ulijihisi kuwa I can sing?
I can sing.
Yeah.
Okay. Kusing nilianza kuimba kitambo, yes, but pali nilianza kuimba mainly ni venye nilimaliza high school and nikapata mtoi actually.
Yes. Yes. That is high school, huh?
So most venye nilimaliza.
Ulimaliza high school.
Yeah, venye nilimaliza.
Yeah.
So mainly nikiwanga kwa nyumba, of course nilikuwa nalea mtoi na sina vitu mob za kufanya, so I just started writing.
Yeah.
Unaandika tu ma lyrics, unaandika, una scribble, nikaingia studio. So I had a friend alikuwa anaitwa Rasmind Cooley.
Umenipeleka mbio sana. Unajua Hapa hii time uko mtoi bado mdogo nini, ukaanza kuandika lyrics.
Nikaanza kuandika lyrics kwa nyumba.
Unajua everything happens with an inspiration ama kuna kitu behind it. Nini ilikuwa inakufanya exactly unafanya hivyo? Maybe kuwa idol, maybe kuona wacha nimwimbie mtoto nini. I want to get exactly how you started this from that scratch.
Okay.
Yeah.
Feelings zangu na experiences za life yangu, vitu nilikuwa nimepitia.
Very true.
So nilikuwa na try kutafuta venye naweza kuzi-express. Venye unajua watu wengi pia wanapitia vitu zenye napitia, but hawana mtu wa kuwaongelesha, unaona. So I just wanted to just spread the message and the love to other people.
Yeah.
Na nikaona mziki ndo the best way naweza ji-express, na pia msee mwingine anaweza reason nayo, anaweza relate. Yeah. So nikaona tu wacha tu niandike mziki. Na pia nimekuwa nikiimba tangu nilikuwa msichana mdogo. So niko like, since hakuna kitu ya kufanya, let me just start from here, start from somewhere.
Right. Yeah. Wazazi walikuwa wanajua unaimba pengine?
Yes, my mom. Mamangu alikuwa anajua naimba. Juu hata nilikuwa naimba church.
Na nimekuja gundua huku Afrika mama wanatetea sana watoto.
Yeah. They are very supportive.
Dada kwa anajua.
Okay, hakuwa anajua, but si ati si supportive.
Bado tunamfichaga sana akina dada.
Babangu actually, yeye ndo alinifanya nianze kuimba reggae. Kwa sababu tangu nilikuwa msichana mdogo, alikuwa anashinda keka reggae sana kwa nyumba. So unapata tu kila time ukiingia kwa nyumba ni reggae, ni reggae. So nika grow up tu nikijua reggae, nikipenda reggae. So venye hata nilianza kuandika, nilikuwa na inspiration juu nimezoea reggae, unaona naweza vibe na reggae.
Kabisa. Yeah.
So venye nilianza kuandika, so nikaenda tu na reggae all the way.
All right, that's good.
Yeah.
That's very nice. Inspiration yako kwa hivyo ilitoka hiyo time wakati ulideliver, so kakuwa unajituma, unataka kuonyesha watu ni kitu gani hichi ambacho ulipitia, kwa sababu umesema you started writing about vitu ambavyo unapitia wewe mwenyewe katika maisha yako, unataka kufundisha watu pia 1 2 3.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambao maisha imekufundisha ambacho ulikuwa unataka you felt like you want to tell these people, I went through this thing and I really want you to know this is my life.
Okay. First tuanze na relationship. Tuanze na relationship kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mostly hiyo ndio kitu mostly mu huandika kuhusu, kwa sababu mu relate na relationship sana and everything.
Let's go. Very true. Yeah.
So kuna time kwa life yangu nilikuwa nimemeet msee na nilikuwa nafikiria huyu ndio mtu ndakuwa naye forever and ever kwa life yangu.
Kabisa. First love.
Unajua, hakuwa first love, but nilikuwa na hiyo imani na najua huyu ndio mtu ndakuwa naye kwa life yangu.
Si ndio unaitaga first love sasa? First love. Huyo wa kwanza alikuwa kalongolongo.
Anyway, okay.
Sasa kuna first love.
Sawa, huyo first love basi. But then vitu haziku turn out venye nilikuwa na expect. Unaona?
Right, yeah.
Nilikuwa na so much hope, I'm just looking forward to vitu kubwa kubwa.
Yeah.
But then vitu zingine zinafanyika hapa katikati ya life, unago like wa, as in vitu zinaenda all sides, all the ways, but either way life ili turn out tu kukua different.
Yeah.
But unajua life lazima iendelee.
Very true.
Yeah, so niliandika tu kuhusu hiyo experience na yeah, hivyo ndo ilikuwa.
Yeah. Mimi napendaga kitu kimoja kwa sababu show yangu I think it's more for reality talk, yeah?
Yeah.
Na napendaga msanii akikuja you don't feel like it's an interview, kwa sababu nataka kuwekea watu pale nje taswira ambayo nataka mtu ajue alipitia Becky Muthoni kitu fulani, kwa sababu kuna mtu ambaye pia hivi sasa yuko na mpenzi na wanajua huyu ndo wakufa kuzikana, Waswahili wanasemaga hivyo, lakini labda kamati ya roho chafu iko katika maombi inasema wataachana tu.
Yeah. Yeah. Yeah, watachana tu.
Labda wewe ni kitu gani ambacho mpenzi wako alikufanyia haswa ukahisi da, hapa mi sioni kama nitarudi tena?
Yeah. Tuseme disrespect, na in disrespect namaanisha, so niseme aje, kucheza, acha niseme kuchezwa. As in kwa relationship yenye hakuna respect au kui valued.
Yes.
Unajua kuna vitu tu zinafaa tu kukua kwa relationship ndio feel ni kama unapendwa and everything. So hizo vitu nilizimiss kwa hiyo relationship, but nilikuwa na expect na nataka zikue, na unajua hauwezi force, so you just have to, unafaa tu ku
Very true. Very true. Labda tukizungumzia kuhusiana na value na pia umezungumzia kuhusiana na kuchezwa katika African tradition na setup na customs ambazo labda tumelelewa na wazazi wetu ambao walikuwepo na katika wakati huo, kuna mambo ya polygamy.
Yeah. Yeah.
Labda mpenzi wako alikuwa anatafuta mtu ambaye atakuwa msaidizi pale nyumbani, wewe ukaona anakucheza, labda alikuwa ni msaidizi tu. Labda wewe kwanza picha yako at this time kama Becky, do you think polygamy, unaweza kuwa katika polygamy? Na kitu ya pili, do you think is right kwa muda kama huu ama wakati kama huu?
Okay, kitu naweza sema ni we are living in a modern world, unajua, na vitu zinaenda zikichange.
Yeah.
Siku hizi kuna kitu inaitwa open relationship.
Very true. Kabisa.
It's promoted here.
Hebu tuchanue.
Open relationship inamaanisha tuseme for example, niko na wewe Sweet K, we are dating, wewe ni chali yangu. Tuko na agreement. Becky, wewe you can go out with anyone you want. Sweet K, pia mimi nakwambia you can go out with anyone you want, but we are still together.
Ndo hii ilikuwa ndo hii entanglement ilikuwa ama ndo entangle.
Hiyo ndo entanglement. Nasikianga hizo ni open relationships, like, as in tuko na agreement. Mimi na wewe, it's okay.
Aha, Aha.
Unaweza fanya hivi, pia mimi naweza fanya hivi, but we are together.
So unaweza kwenda out na we ni mke wangu, unaweza kwenda out na producer wangu Victor.
Na exactly. Hiyo ni open relationship.
Victor anasikia raha sahii kwa roho. Ehe, ehe.
Yeah, that's an open relationship. But kuna hizi relationship zenye mmejicommit nyi wawili.
Very true.
Hautaki watu from outside ku, unajua, tumesema mimi ni wewe na wewe ni mimi, hakuna mtu mwingine.
Very true. Yeah.
So kama hiyo ndo agreement, let's just go with that. Kama we are in an open relationship, sawa, you can do whatever you want. But pia si ati na discriminate mapolygamies, juu hiyo ni tradition yetu, unajua.
Wow. Very true.
Yeah, hivyo ndo tume kutoka kitambo, hivyo ndio imekuwa na tuna accept. But kama tumejicommit ni mimi na wewe, acha tu ikuwe hivyo. Ukiona unataka kitu ikuwe different, niambie, iko hivi, mimi nataka kufanya hivi, tuelewane tu, unajua.
Very true.
Yeah, ni kuunderstandiana na kuongea.
Aha.
Yeah.
Aha, hiyo ndo stand ya Becky kuhusiana na mambo ya relationship, mambo ya mapenzi.
Yes, sir.
So pale nyumbani kama wewe ni msichana wa kike, hakikisha kuwa unakuwa na utaratibu, unasoma maisha. Usije ukapaparika na mambo tu, sababu Becky mwenyewe anasema kuwa alikutana na mpenzi wake wa kwanza, wakakutana, akahisi kuwa huyu ndio kufa kuzikana, lakini kwa ground vitu zikawa different. You understand? So wewe pale nyumbani pia kama unaangalia show wakati kama huu, basi ni bidi uangalie vitu kwa makini. Haya ni mafunzo kutoka kwa Becky, hata sio mimi. Anyway, Becky, tukizidi kwa mziki wako, labda mziki wako mzuri sana, labda kuna mtu anakuandikia mziki, uko na team ama uko na management, vitu kama hivyo labda vinakuhusu.
Yes. Yes, so yes, niko na I have a very amazing team. Yes, nimesainiwa na Lavish Management.
Wow.
CEO anaitwa Joan Matendechere. She's doing an amazing job.
That's good. That's good.
Yeah. Alafu about kuandikiwa mziki, mostly mi huandika, but pia niko na producer supportive, producer mpoa pali anaona nye hapa Becky hujaandika vizuri, anani correct, unajua.
Producer yupi huyo?
Anaitwa Shamir.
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 Ah, Shamir is superstar, is a legendary artist.
Superstar.
So ni vizuri sana kwanza kufanya kazi na mtu kama Shamir. Ilikuwa kwaje? Labda yeye ndo alikutafuta, wewe ndo ulimtafuta, ama labda mmekutana sehemu akaona da.
Actually, yeye ndo alinitafuta. Amekuwa akiona kazi zangu, amekuwa akifuatilia nini nini.
Yes.
So aka reach out kwa manager wangu akamwambia, "Hey, nimekuwa nikiona msanii wako na amekuwa akifanya kazi poa. So yeah, ningetaka tufanye kitu, ningetaka nimfanyie kitu.
Very true. Aha.
Unajua yeye ni producer, ni producer mkubwa."
Kweli kweli.
So niko like, yes, hiyo ni kitu poa, hiyo ni step kubwa. Na tukapatana, tukaingia studio, akanifanyia EP yangu inaitwa Master Key.
Yeah. Nice.
Yes, inaitwa Master Key yenye saizi tumerelease 3 tracks. Oh yeah, videos na audios.
Hiyo EP ni ya 3 tracks ama labda kuna zingine tusubiri?
No, kuna zingine subiri, zingine zinakuja next year. Yes, tumefanya, iko na nyimbo 5 in total, yeah.
EP na nyimbo ngapi hiyo EP? Nyimbo 5. So bado kuna mbili zinakuja.
Yeah, 2 zinakuja. Yeah.
Labda hii EP unatupangia vipi mwaka huu, mwaka ujao?
So nilikuwa nataka kumaliza kuzilaunch juu nilikuwa nazitoa moja moja. So when I'm done kuzitoa, I was planning, tunafikiria kupanga kama a launch party.
Yeah. Yeah.
Unaona, yenye tunaweza officially launch the whole EP mara moja. Juu tumekuwa tukitoa moja moja. So yeah, so next year tu.
Nimekutana na wasanii wengi. Unapata msanii anakuambia niko na team, niko na management, lakini labda wanakuwa tu ni washikaji, marafiki, you understand? Wewe unaachia song after song na zote zinakuja na video. Na nikiangalia video zako kia uandalizi wake unakuwa mzuri sana, wanafanya kazi nzuri. Labda wewe ndo unajituma katika financial, nataka kujua financial status kuwa ni wewe ndo unawekeza ama labda timu yako inakusaidia katika mambo kama hayo.
Nimesema niko na a very amazing team. Na kwa hiyo team yangu, manager wangu anaitwa Joan mwenye tuna work naye Lavish.
Very true.
So not only Lavish Management, kuna Lavish Salon. We have a business also.
Hello.
Yeah, we have a business. So kwa hiyo business mimi na manager wangu tuna work hapo. So the money we get from our business tunai Tunaichannel kwa mziki, na hiyo ndo inatusaidia kuendelea kupush kutoa ma videos and everything.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Saluni yako iko wapi? Labda watu wakuje pia wajibambe, watu wakuje watengeneze nywele.
Iko, oh yes, so salon.
Wacha kutembea na nywele zimechakaa Disemba hii jamani.
So salon yangu actually it's a dreadlock salon, inaitwa Lavish Dreadlock Salon.
Yes.
Iko located off Mbagathi Way, karibu na Riara University. Yes, alafu pia mnaweza follow, tuko pia IG, Facebook, Lavish Dreadlocks.
Wow, nice. Yeah.
Mwende muone kazi zetu.
Kabisa.
Yes, na watu wako na dread, kindly kujeni, kujeni, we are going to make them neat. Yes.
Labda hebu tuambie hiyo Instagram, Facebook wapi?
Kila mahali ni Lavish Dreadlock Salon. Ya business.
Hiyo ni ya business.
Hiyo ni ya business.
Na ya Becky kama msanii?
Ya Becky Muthoni, naitwa Becky Muthoni kila mahali, Facebook Becky, IG, Twitter, alafu pia you can subscribe to my YouTube channel.
Yeah.
Inaitwa pia Becky Muthoni. Watch my videos. Ya kwanza kuna ingine nimedrop juzi. Yes. Watch and leave a comment.
So wasanii wengi wanalalamika, oh, sijui mbona hakuna kazi, sijui mbona hakuna show. Lakini Becky kidogo una fight na music at the same time umesema uko na hiyo dreadlock, unafanya dreadlock, you have something to do else, eh? Something else to do. Labda advice yako kwa yule mwanamke pale nyumbani ama mtoto wa kike ambaye anatazama show, amekaa tu anangojea labda mmewe amprovidie everything. Kuna mwingine corona ilikuja karibu kazi, na pia kuna msanii mwenye tangu corona ikuja hajaifanya show na yuko tu anasema Mungu nisaidie. Labda wewe unaweza kumwambia kitu gani?
Tunaweza sema ni hakuna kitu rahisi na hakuna kitu inakujanga rahisi. Lazima kila mtu ajitume. Na kama uko na goals na uko na visions kubwa kubwa, lazima work for them. Unajua huwezi tu kaa chini unangojea vitu zijifanye. Unaona, lazima uchangamke na work hard.
Kabisa.
Kuna vitu ngumu zinaweza kuja kwa njia. Unajua kuna distractions, vitu ni ngumu, life saizi ni ngumu, but in everything you do, never give up. Kazana.
Okay, amesema never give up.
Yes, I.
Kwa nyimbo yako Never Give Up tutarudi nayo, nataka utuperformie kidogo tu. Umeigusia hiyo nyimbo na tunaingia nayo. Producer wangu Victor.
Put your head high, wash and why, I will never give up.
Alright, anaitwa Becky Muthoni. Kwa mwanadada ambaye anatazama show sasa hivi, labda umekuwa na shughuli ambazo zimekubana sana. Uko na mpenzi wako pale a provide vizuri, never give up mtu wangu. Wakati uko katika mapenzi yako pia tafuta kitu chengine cha kufanya. Kama wewe ni msanii jamani, usifanye usanii peke yake. Tafuta plan B, C, D, zote zikifeli enda mpaka Z. Letters ni nyingi mbona. Anyway, anaitwa Becky Muthoni, nafurahia sana ndani ya nyumba pia na I think anakuinspire pale nyumbani. Na nakwambiaga kila msanii ambaye namuitaga ndani ya studio, labda katika jambo moja, mbili au matatu, atakuwa anakueleza kitu fulani ambacho unafaa kukizingatia kwa makini ama kujifundisha kitu moja au chengine. Anyway, anaitwa Becky Muthoni.
Yes, I.
Becky, labda tukuone unajiona wapi siku zijazo, kwa sababu huu mwaka nadhani kama umefanya kazi hivi na hii corona, basi hakunge kuwepo na corona, basi ungekuwa umefanya kazi kubwa zaidi. Labda tukuone wapi siku zijazo? Hata sitaki nikupimie hewa, hata nikuulize sijui 2 years ago, 3 years ago. Hata tukuone wapi siku zijazo?
Jina kubwa sana. Najiona kama jina kubwa sana. International, najua performing big shows, producing good music, working with good artists, unajua from here and from abroad.
Very true. Labda wasanii gani ambao unatazamia sana ambao unahisi hao nikutana nao? Tuzungumzie Kenya, ushafanya na superstar Shamir, labda abroad msanii gani ambao unaangalia kuwa huyu tunaweza kukutana katika reggae scene tutafanya kitu kikubwa?
Shamir. Yeah. Okay. Yeah. Acha nianze na hapa Kenya kwanza kabla. You know we dance a yard before we dance abroad.
Yeah, a good.
So hapa Kenya naweza taka sana kuwork na Arrow Bwoy. Arrow Bwoy manze ni msanii mwingine yeye inspire sana. I love his work.
Very true.
I think ni reggae dancehall pia. Anafanya dancehall. So in a way najua kuna venye tunaweza vibe, unajua.
Yeah.
So I love his music. Na Zizi pia anani inspire sana.
Very true.
Yeah, alafu abroad kuna msanii anaitwa Lila Aike.
Lila Aike namtambua sana, msichana mrembo ambaye anafanya kazi nzuri sana.
Lila Aike na Sevana. Sana wanafanya kazi poa sana.
Yes.
Yeah, na Sevana.
Na Sevana.
Sevana, yeah.
Very good.
Yeah.
Na album labda after EP.
Yes, of course. Lazima ni we're working on an album next year. After EP, watch out and check out for an album.
That's great.
Yeah.
Becky Muthoni, anything unahisi imegusa roho yako ambayo ungependa kuzungumza na watu wako siku ya leo? Kwanza kuna swali kabla uondoke ningependa kuuliza. Mbona Kenya wasanii ambao wanafanya good music Hawahit kushinda wasanii ambao wanafanya trending music. Najua kuna trending music na good music, kuna tofauti. Trending music inaenda siku mbili tatu, wameimba kuhusu kitu fulani, story imekatika.
Inaishi. Inaishi.
Lakini good music ni kama hii Never Give Up ni nyimbo ambayo utasikiza years and years to come.
Yeah.
Labda unahisi tatizo liko wapi?
Okay, naweza sema wasanii wako underrated. As in, wasanii acha niseme wako underrated. Kuna wasanii wale wako sawa, wako poa, yani wanafanya mziki poa na quality music na message iko on top and everything.
Right?
But hawako huko kwa mainstream. Unaona, wako tu huko chini, but kuna wasanii wapoa.
Yeah.
But kitu naweza sema ni watu wasichase kuchase clout ama kuenda na wave, kwa sababu hiyo ikaangi for long. People wafanye tu good music and zenye iko na message yenye watoto, hata watoto wadogo wanaweza sikiliza na iwafunze kitu.
Very true.
Yeah.
Lakini unajua wanasemaga ati we are here for business.
Yeah.
So labda wewe, are you here for business ama just doing music because it's passion?
It's passion, of course it's passion, but hiyo effort yote una put in and everything, siku moja lazima ijipe.
Yeah. Italipa.
Lazima italipa.
Never give up. That's right.
Yes, I.
Hii ngoma yako ya Shamir, Wrong Move.
Yeah, wrong move.
Ama ni vile ulikuwa unataka kuwa nurse ukaingia kwa usanii ndo wrong move? Hebu tuambie wrong move ilikuwa inamaanisha nini?
Hapana, actually, wrong move ni ngoma ya wale watu wanapenda kutake advantage of their spouses ama of their girlfriends and boyfriends kwa relationship. Unaona, Sweet K, unaweza kuwa uko na mdem, Dem anakupenda na anakufanyia kila kitu yenye unataka. But wewe uonangi, wewe unaonanga tu za huko nje and you don't see the trophy that you have in front of you.
Kabisa.
Unaenda una chase ma vitu zenye hata unajua. So kwa hii ngoma nasema, acha niimbe chorus, yeah? So if you don't treat me right, somebody's gonna get in line, and you'll be watching as we wine and dine, and you will know you made a wrong move. If you don't treat me right, somebody's gonna get in line, and you'll be watching as we wine and dine, and you will know you made a wrong move. So in short, nasema usipotreat woman wako right, ama woman usipotreat king wako right, kuna msetu mwingine hapo nje tu atamchukua na atamfanyia zile vitu zote zenye ilikuwa mfanye kwa relationship. Yeah.
Anyway, asante sana kuja ndani ya studio zetu, nafurahia sana na kuombea kila laheri katika safari yako ya muziki.
Yes, yeah. Asante sana.
Nimeona wewe ni mwanamke ambaye unajituma, msichana wa kike ambaye unajituma.
Asante.
Labda big up to your daughter. Naonaga unapiga pia naye picha pia.
Yes, big up to my daughter, by the way. Birthday yake iko tu around the corner, so happy birthday in advance.
Aya, ni lini tukuje?
Ni 17th.
Ah, unatualika ama utualike?
17th. Karibuni. Karibuni. So big up to my daughter.
Hiyo mbona kinyonge? Karibuni. Anyway.
Yeah, lakini juu ya story ya corona and everything, mtaiwatch virtual.
Tutakula keki pia virtual.
Ni sawa pia. Yeah, so big up to my daughter. I know she's watching. Big up to my mom. She does an amazing job.
Wow, nice, yeah.
Yes, and big up to my brothers and everyone who's watching, my fans. Nashukuru sana sana kwa kila kitu yenye mmekuwa, again, support yenye mmekuwa mkinionyesha. Yes, and before I leave, I've been nominated for Kama Awards, Caribbean Kama Awards, yes, Caribbean Afro Music Awards, yes, Best and Upcoming Artist of the Year. So kindly, link iko kwa bio yangu ya Instagram, Becky Muthoni, and hapo click kwa hiyo link and kindly vote for me, Becky Muthoni, as Best and Upcoming Artist of the Year.
Hizo awards ni za wapi?
Ni za UK. Yes, I.
Wow. Anyway, ndio tumemaliza show siku ya leo na msanii ambaye is the fastest rising female artist na amekuwa nominated katika awards za UK. Ndugu yangu, wewe ulipanda ndege siku mwisho lini? Kwanza hata county ulihama tangu waseme hakuna intercounty movement. Ah, anaitwa Becky Muthoni. It's all about Rojo Rojo Friday Samburu Tab Show. This how we do ndani ya Kass TV every time. Tunamaliza, anatufungia na kuperform nyimbo yake mpya ambayo amefanya vizuri sana. Anyway, congratulations. Nimependa video yenyewe nzuri sana, inavutia macho.
Asante. Asante.
Na wewe mwenyewe pia mrembo, sauti yako iko rembo. Karibu sana.
Wrong move.
Tumalizie show na Wrong Move, au sio?
Yes, I.